Wazazi na walezi wenye watoto wanaotarajiwa kuanza masomo ya kidato cha kwanza mapema mwezi Januari 2025 mkoani Mtwara wamekumbushwa kuanza maandalizi mapema ili kuhakikisha kuwa watoto wao wanajiunga kwa wakati katika shule watakazokuwa wamepangiwa. Hayo yanajiri katika kipindi ambacho kumekuwa na idadi ndogo ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza kwa wakati katika shule wanazokuwa wamepangiwa katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mtwara, hali ambayo imekuwa ikiwalazimu viongozi wa serikali katika ngazi ya wilaya kufanya msako wa wanafunzi hao kila inapofika mwezi Januari. Akizungumza katika mahafali ya darasa la 7 ya shule ya msingi Mnete iliyopo kata ya Nalingu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, yaliyofanyika Disemba 5, 2024, katibu wa chama cha waandishi wa habari mkoani Mtwara ndugu Bryson Mshana, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo, ametumia fursa hiyo kuwakumbusha wazazi na walezi kuwa wana jukumu lingine la kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wanaripoti shule kwa wakati. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita. Hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Tumeona kuna wanafunzi ambao wanamaliza shule, walianza 35 kama nimeelewa, nimesikiliza vizuri, wanaomaliza ni 25 au 10 hapo katikati, kutokana na changamoto za hapa na pale hawakuweza kufikia walipofikia wenzao. Sasa hili ni jambo moja. Jambo lingine, baada ya kukamilika kwa masomo haya ya darasa la saba, wanafunzi sasa wanaingia kidato cha kwanza, na sio mbali, ni kesho kutwa tu Januari wanafunzi watatakiwa kuingia kwenye kidato cha kwanza. Moja ya changamoto ambazo kama wadau wa habari tumekuwa tukikutana nazo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Mtwara ni idadi ndogo ya wanafunzi wanaojiunga katika kidato cha kwanza ikilinganishwa na idadi ya wale ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Imekuwa si ya kuridhisha. Kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitolewa na afisa elimu wa mkoa ni kwamba asilimia 69 peke yake, asilimia 69 ama wanafunzi 1174 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2024 hawakuwa wameripoti shuleni kwa wakati. Yaani ilibidi hapo kutokea msukumano, kutafutana na nini, kusaka wanafunzi wako wapi, ndipo hiyo idadi ikafanikiwa. Kwa hiyo utaona kwamba ni asilimia 31 peke yake ya wanafunzi ambao waliweza kuripoti ama kujiunga na mafunzo ya kidato cha kwanza kutokana na wale waliochaguliwa. Sasa hii ni changamoto. Niwaombe wazazi wako hapa, walezi wako hapa na wadau wengine. Hawa wanafunzi waliomaliza tunaamini kwamba watafaulu kujiunga na kidato cha kwanza. Tujitahidi kuhakikisha kwamba wote katika shule watakazochaguliwa wanajiunga na elimu ya sekondari kupitia shule ambazo watakuwa wamechaguliwa. Lakini vile vile nitoe changamoto kwa wanahabari kufanya utafiti wa kihabari, utafiti wa kitaaluma. Ni mambo gani ambayo yanasababisha wanafunzi kuto kuripoti kidato cha kwanza?
Awali katika hotuba ya wahitimu hao walieleza baadhi ya changamoto zinazoikabili shule hiyo, ikiwa ni pamoja na uhaba wa maeneo ya kuchezea, vifaa vya michezo, ukosefu wa vifaa vya tehama, upungufu wa vyumba vya madarasa na mengineyo, ambapo mgeni rasmi ndugu Bryson Mshana aliahidi kuipatia shule hiyo vifaa vya michezo pamoja na mifuko 20 ya saruji, huku akiutaka uongozi wa shule kuandaa mchanganuo wa mahitaji na bajeti na kuwasilisha ili iwe rahisi kuwashirikisha wadau wengine wa maendeleo waweze kuchangia watakayoyaweza.
Na kubwa ambalo nimeliona kwenye hotuba hii ni swala la ukosefu wa maeneo ya kuchezea watoto kwa maana ya viwanja, lakini kuna bado uhitaji wa madarasa, bado kuna uhitaji wa ofisi, vifaa vya tehama na kadhalika. Katika hili nisisitize tu jamii na wakazi wa eneo hili kuona namna ambavyo wanaweza wakashirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba changamoto zilizoelezwa hapa zinatatuliwa.
Na mimi katika kuunga mkono mambo kadhaa, kuna hili la vifaa vya michezo. Nitafanya utaratibu wa kupata vifaa vya michezo kama mipira ya kuchezea, lakini vile vile jezi. Lakini pia katika kuunga mkono maeneo haya ya ukarabati na wa shule na vyumba vya madarasa, nitaomba utusaidie kitu kimoja. Utaandika bajeti ya mahitaji ambayo yanahitaji, kwa mfano madarasa mangapi yanahitajika, ili na sisi tuone namna ya kuvisukuma huko kwa wadau wengine. Kuliongoza hilo, nitatoa mifuko 20 ya simenti kwa kuanzia.
Makofi kwa mgeni wetu rasmi tafadhali. Asante sana.
Naitwa Madam Sakina Zuberi Bushiri, ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Mnette iliyopo katika kata ya Nalingu, wilaya ya Mtwara Vijijini. Leo hapa katika viwanja vya shule yetu tulikuwa na tukio la mahafali ya wahitimu wa darasa la 7 kwa mwaka 2024. Na mgeni rasmi ambaye amehudhuria katika mahafali haya ni ndugu Bryson Mshana ambaye ni katibu mtendaji wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mtwara. Tunashukuru kwa ujio wake, pia kwa ahadi zake, kwa sababu tulikuwa na changamoto nyingi hapa shuleni kwetu, licha kuwa na mafanikio ya kuongezeka kwa wastani wa ufaulu kwa darasa la 7 na darasa la 4 kwa takriban miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo mgeni rasmi tunashukuru kwa ujio wake na ametuahidi kwamba atatutatulia baadhi ya matatizo au changamoto zinazotukabili kama vile vifaa vya michezo. Ametuahidi atatuletea vifaa vya michezo, pia ametuahidi atatuletea simenti mifuko 20 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa.
Kwa jina naitwa Halima Mohamed Saidi Chimeleke, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kijiji cha Mnette, kata Nalingu, tarafa Ziwani. Wazazi wenzangu, yani tuhamasike kwa mwezi wa kwanza 2025 watoto kuwapeleka shuleni. Mimi nikiwa kama ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye ninayemiliki kijiji hiki cha Mnette, yani kama kutatokana na wazazi ambaye kwamba hawataki kuwapeleka watoto shuleni, tutachukulia hatua kali, sababu katika ndani ya 2025 tuna mfumo mpya, tunaenda bega hadi bega, nyumba hadi nyumba, kutokana na watoto hatutaki wasambae tu mitaani.
Kwa majina naitwa Fatuma Isa Selemani, mkazi wa Mnette Pwani. Tuna sherehe kubwa ya kumaliza watoto wetu shule. Kwa kweli sherehe imefanyika vizuri sana na ya kupendeza, na na imani mwanangu mwezi wa kwanza tarehe 1 ataripoti shuleni na atasoma, na washauri wazazi wenzangu ili lisiwe hapa tu, mtoto akifaulu mpeleke shule.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.